Chalicha,
Khwenya bandu bosi beche Nzoia.
Fuchani, Bulondo na hatimaye soko la Bukembe. Ni kampeni za kuhamasisha wakazi wa eneo bunge la Kanduyi katika wadi ya Bukembe East na Bukembe West kutokana na ukodishwaji wa kiwanda cha sukari cha miwa cha Nzoia, msururo huo ukiongozwa na mwanasiasa Zakari Barasa.
Private person kenya kana becha bamurebe mwesi wanje. Bamureba. Bamurebekho. Lakini mwabona ebikolo bya viongozi ba Bungoma balisa balizeze lejata. Lakini viongozi bano nabali khulejela bacha masika balizeze lejata. Lakini akoloba bosi balise central. Sakayo. Babola balizoete eche. Khubala baba balayi. Chinyanga nicho bayira muswada mu parliament bali Nzoia ikhakusibwa tawe andi bapinga. Sakayo. Lakini viongozi bosi ba Bungoma, ba MP bosi ba Bungoma, ibo bapa ti ti. Mwawulile.
Wakizungumza kwenye mikutano mbalimbali, wanasiasa hao wakiwemo aliyekuwa waziri wa ulinzi na kiongozi wa chama cha DAP Eugene Wamalwa wamemtaka spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kuzungumzia waziwazi kuhusiana na kiwanda hicho cha sukari cha Nzoia.
Bwana Weta na wenzake wa Ford Kenya na mrengo ule mwingine, tumesikia jana wanatushambulia kabisa, eti ya kwamba mimi na Wamunyinyi na Bwana Zakaria Barasa, Bwana Eseli, eti tumeanza kuongea mambo ya Nzoia na eti hatuna haki kuongea mambo ya Nzoia. Wameongea jana wakasema eti hii mashine hakuna pahali inaenda. Leo nataka niambie Bwana Wetangula, badala ya kupigana na sisi watu wa DAP, badala sisi kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe, wacha tupiganie watu wa Bungoma, watu wa Nzoia, tuokoe Nzoia. Tuko pamoja?
Wakitilia mkazo swala hilo, aliyekuwa mbunge wa Kanduyi Wafula Atanas Wamunyinyi amewataka wanasiasa wa Kenya Kwanza kujitokeza waziwazi na kuambia wakulima ukweli kuhusiana na kiwanda hicho cha sukari cha Nzoia.
Nimesikia jana Mheshimiwa Wetangula akisema Nzoia haiuzwi. Mmelisikia si hiyo? Mimi niko hapa na tangazo ya serikali kuu ambayo imetangazwa. Na nataka tuelewane kwa sababu nataka msikie vile inasema, niwasomee. The government of Kenya has through its cabinet approval, has through its cabinet approved the privatization of 5 state-owned sugar factories by a long-term leasing model.
Akizungumza kwenye hafla ya ufunguzi wa chuo cha mafunzo cha wauguzi, mbunge wa Bumula Jack Wanami Wamboka amesema kuwa liwe liwalo, kiwanda hicho hakitauzwa wala kukodiwa.
Na wacha nimwibie siri, ile maneno inafanyika Nzoia sio ati wanamtaka mashine. Hapo Nzoia iko shamba 24,000 acres, ekari 24,000. Kama lobako ke bandu be Bungoma, bandu be Bungoma bachuka sifuki, abandu be Bungoma bana kama lobakako. Nenya khubola Mheshimiwa Ruto, utajaribu mambo ingine yote, lakini Nzoia, hata nikibaki peke yangu, Nzoia Sugar Company hakuna mahali itaenda, hakuna. Rais alituambia akiingia uongozi, kitu ya kwanza atafanya ni kutupa mashine mpya Nzoia Sugar Company baada ya 100 days. Kitu ya pili, Rais ulituagiza utatoa madeni, utalipa madeni ya farmers, wale wakulima wamepeana miwa. Kitu ya tatu, utalipa wafanyikazi wa Nzoia. Fanya hiyo vitu tatu, uachane na sisi.
Yote tisa kumi ni kuwa mbunge wa eneo bunge la Kabuchai Majimbo Kalasinga amesema kuwa ni heri punda afe, lakini kiwanda cha sukari cha miwa cha Nzoia hakiendi popote.
And Nzoia being ours. Now you can now see when recently I was saying that there was a scheme to remove workers wa Nzoia so that wauze cha factory. Somebody wants to buy it already wants they want some employees out. That hawakusoma sana, miaka 30, mtu ana ameishi hapo ana karatasi. Experience is more than papers. Sisi kama bunge tutumiwe kama rubber stamp, tutoe madeni ya Nzoia. After we remove the debts on Nzoia, mtu akuja anunue something very clean without debts. Even if I will stand alone in this matter, I will deny it. I will fight it.
Even if I will be left alone in the same field to fight for this Nzoia, I'll fight it. I'll fight for this. I'll be twisted so that they sell it. But I will have told them my mind.
Kauli ya baadhi ya viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Bungoma wakipinga vikali ukodishwaji wa kiwanda cha sukari cha Nzoia, wakisema kuwa liwe liwalo, kiwanda hiki kitasalia mikononi mwa watu wa Bungoma. Nikiripotia Mpakani TV kutoka katika kiwanda cha sukari cha Nzoia, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Langu jina ni Sani Matano.